Wape pombe wazee wa kunywa tungi, walale kwa sakafu juu ya vumbi. Madeko juu ya kazi, atutaki kadeke kwa mpenzi. Acha tule ugali kwa kijiko, kisha tumwage kojo kwa mto, mana tushalewa kama mtoto, atujui mabaya kama yapo kule kwetu hapa.
Unajua nini ndugu yangu, kilichosababishaga niachie shule mimi, niambiwaga tafuta thamani ya x.
Mm. X.
X. Nikajifikiria sasa thamani ya x naitafuta mwe darasani, nikaitafuta nikaikoswa. Nikaenda kwa mwalimu mkuu, nikamwambia mwalimu, thamani ya x nitafutie. Akasema una shughuli, nitafute thamani ya x, huwezi ukaipata. Unaona? Nikaambiwa tena tafuta thamani ya y. Nilitafuta yenyewe hadi niende hadi nyumbani, nikamwambia mama kwamba nimeambiwa tafuta thamani ya y. Akasema samani utaitafutaje? Utaitafutaje thamani ya y? Kilichosababishaga mimi niachie shule.
Mm. Sasa unaona, mimi ilikuwa hivi, nilikuwa namfukuzia mwanafunzi.
Ndio.
Yule mwanafunzi kumbe na demu, yule mwanafunzi anatembea na
Acha basi. Yaani yule mwanafunzi uliokuwa unatongoza anatembea na mwalimu, yaani maana kwamba mna share seti.
mwanafunzi Yani tuna share,
Hiyo ni kali kuliko.
unaona.
Acha basi. Ehe.
Kwa hiyo ndo ikawa hivi.
Sawa.
Mm.
Mimi nishawahi kutongoza mwalimu. Yaani yule mwalimu, yule madam sawa, alishatongozwa na wale walimu wenzake hadi mwalimu mkuu akashindwa, ila akatokea kunipenda mimi. Niangalie mtoto. Yaani nikwambia acha tu. Wale walimu sawa, hadi nishawahi kupigana nao. Ndio chanzo cha kwanza.
Ngumi
Yaani chanzo kabisa nilianzaga nikapigana na walimu mimi. Tukazitenga kabisa. Alafu na yule madam alikuwa pale. Yule madam naye aliachia kufundishia pale. Maana alikuwa asemeshani na wale walimu wenzake wale wa kiume.
akaenda. Mm.
Yaani akishamsalimia, msalimie nusu asimsalimie. Unaona? Lakini nilikuwaga naenda kitandani, nilikuwaga nampiga. Alafu natoka hapo kile kichwa naenda kukiosha na maji ya moto. Anakiosha na maji ya moto, anakuchemshia, anakusafisha. Toka hapo naenda kula, maliza kula. Ile tena ule mtoto ameshaamka tena.
Mhm.
Tunaenda kupiga hii.
Unampigaje?
Acha kabisa.
Ai.